Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye alama nyekundu, please subscribe, like pia na comment chini kabisa katika comment section. Pia natoa ofa, atakaye comment wa kwanza nitamjibu kwa haraka zaidi. Leo naelekeza namna ya kusafisha meno, wale wenye matatizo ya meno, meno ya njano, meno yalooza au meno yaloungua kwa kutumia maji ya miamba. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nitatumia mfano wa jinsi utakavyokuwa unasafisha meno yako. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na apple cider vinegar, na apple cider vinegar inakuwa kama hii ya kwangu unavyoiona hapo katika kamera yako. Hii ni nzuri zaidi kwa ajili sio kwa meno peke yake, kwa ngozi, kupunguza unene na kufanya vitu vingi sana. Ina nguvu sana ya ajabu sana. Alafu pia nitatumia tangawizi. Tangawizi kama unavyojua, tangawizi inafanya kazi ya kuua wadudu ambao wanashambulia meno yako, yani namaanisha bakteria na vitu vingine vinavyoendelea. Pia nitatumia Colgate. Colgate inafanya kazi ya kulinda meno na kufanya meno yako usiwe na ngoa mara kwa mara na kukata harufu mbaya katika kinywa chako. Kwa hiyo ndio maana natumia Colgate, na unaweza kutumia dawa yote ya mswaki ambayo inafanya kazi ya kulinda na kujenga meno yako. Pia nitatumia limao. Kama utapata ndimu itapendeza zaidi, lakini kwa mimi nitatumia limao kwa sababu limao ndio nimeweza kulipata. Kwa hiyo inafanya kazi ya kutoa wale bakteria na kukata harufu mbaya ya kinywa na pia kusafisha meno yako kuwa meupe kabisa kama karatasi au kama gold. Pia nitatumia toothbrush, yani ni brush ya kupigia mswaki kwa ajili ya kusafishia meno. Tafuta plate au kisosi au sehemu yote safi ili kuweza kutengeneza. Pili, utakata kiasi cha tangawizi yako ambao unahitaji kutengenezea dawa yako kwa leo. Kwa hiyo kama ukikata kiasi hicho, kwa hiyo utamenya vizuri kama mimi ninavyomenya hapo katika video yangu unavyoniona. Na katika kumenya hakikisha unamenya yale maganda ya nje unatoa kabisa, kwa sababu kuna muda tangawizi maganda yale ya nje yanaweza yakawa na michanga. Kwa hiyo na mchanga pamoja na meno ni vitu viwili ambavyo haviendani sana, kwa havielewani. Kwa hiyo ndio maana tunasafisha tangawizi yetu ili iwe safi, kuondoa ile michanga, na kama utaweza unaweza ukaiosha kabisa kwa kutumia maji masafi na salama kama unavyoiona hapo katika kamera yako. Pia tutumia kidude cha kusagia. Unaona kina sehemu mbili, kuna sehemu kubwa na kuna sehemu ndogo. Lakini kwa mimi nitatumia sehemu ndogo kwa sababu ina uwezo wa kulainisha tangawizi yangu kuwa nyororo na kuwa laini kabisa. Kwa hiyo ikiwa laini itanisaidia vizuri kupata kile ambacho nakitaka katika tangawizi yangu hii. Ndio maana nimetumia sehemu ndogo. Na wewe pia naomba utumie sehemu ndogo, itakusaidia zaidi kutengeneza tangawizi yako. Alafu pia nitatumia angalia, huu ndio mchanganyiko wangu ambao nimeupata, ni kiasi kidogo zaidi, na nitakwambia ni kwa nini nimetumia kiasi kidogo zaidi. Pia nitachukua kijiko changu ambacho kijiko changu hicho hapo kidogo kabisa, na nitataka kupima nione kiasi nilichokitengeneza kinalingana kiasi gani. Hiko ni kinaonyesha ni kiasi cha kijiko kimoja cha chai, yani kile cha kupimia sukari. Kwa hiyo inamaanisha nitachukua ndimu yangu hiyo unayoiona hapo, ni limao sio ndimu. Nitachukua limao langu na nitakata kiasi kidogo zaidi ambacho ninakitaka, size ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo nitakata na nitapima kiasi kama hapo katika picha yako inavyoonekana. Nitapima kijiko kimoja kile kile nilichopimia tangawizi yangu. Nadhani utakuwa umeona hii hapo. Ukimaliza hapo sasa utachanganya vizuri mchanganyiko wako, na huwa nilishawaelekeza tangawizi na ndimu au limao zikikutana, tangawizi huwa ina tabia kubadilika rangi na kuwa kama nyekundu kwa sababu inashindwa ku maintain ile nguvu ya limao au ndimu iliyokuwepo. Kwa hiyo inaacha kabisa rangi yake ya asili na kuja katika rangi nyekundu. Kwa hiyo utaona kama kuna rangi kama nyekundu nyekundu. Alafu pia tutaweka apple cider vinegar. Hapa katika apple cider vinegar hii ni pure kabisa, haijadilutiwa. Kwa hiyo kwa vile haijadilutiwa tutumia robo kijiko au unaweza ukatumia nusu kijiko kwa sababu inakuwa ina nguvu zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kutumia kijiko kimoja kwa sababu hii ni kali na Ina nguvu nyingi sana na bado haijadilutiwa hata kidogo, yani haijachanganywa na maji. Ukimaliza hapo utachanganya vizuri mchanganyiko wako huo ambao unauona hapo katika video yako. Changanya vizuri kabisa, ambako utahakikisha hata ile harufu ya mchanganyiko wako imebadilika. Na utachukua dawa ya mswaki yako ambayo uko nayo, na nilisema dawa ya mswaki yoyote utapima pia kijiko kile kile kimoja ambacho ulianza nacho kukipimia mwanzo, na utapima utaweka katika dawa, katika mixture yako, yani ule mchanganyiko wako. Hakikisha unakoroga vizuri kabisa. Ukikoroga vizuri inamaanisha kwamba ile tangawizi hautaiona, ule ndimu hautaisikia, na ile harufu ya apple cider vinegar pia haitaonekana kabisa. Kwa hiyo utatumia muda wako mwingi kuchanganya mchanganyiko wako ambao uko nao. Utachanganya vizuri, changanya vizuri, changanya vizuri. Utatumia muda mwingi sana katika kuchanganya, lakini kama utakuwa unaweza kuchanganya haraka haraka itapendeza zaidi. Changanya mpaka pale utaona mabadiliko yameonekana. Unaona jinsi mixture yangu ilivyo? Unaona kabisa hata ile tangawizi huioni, unaona kama vile ni dawa ya mswaki peke yake, kumbe na vitu vingine vimechanganywa. Ukimaliza hapo, utatumia brush yako kama hiyo unayoiona hapo naitumia mimi, na utaanza kubrush meno yako. Hakikisha meno yako. Kwa mimi nitatoa mfano, nitabrush kucha zangu, kwa hiyo wewe utabrush meno yako. Ni haina madhara yoyote na haiwezi kumpa mtu athari yoyote. Katika kutumia, utatumia mara moja kwa siku na utapumzika siku moja ili kutumia siku nyingine. Kwa sababu niwaambia inasafisha meno. Kwa hiyo ukitumia sana inaweza pia ikachubua labda ufizi kama utafikisha katika ufizi. Kwa hiyo ndio maana tunasema unaweza ukapumzika hata siku mbili ukaja ukatumia tena, siku tatu ukaja ukatumia tena. Utatumia kwa muda wa siku 3 tu peke yake, alafu utaacha kabisa na utatumia kwa siku mpaka utakapoona meno yako yamekuwa tena ya njano. Lakini hakikisha unakuwa meno yako unayasugua kwa kutumia hata dawa ya mswaki peke yake, kama meno yako yakiwa yamesafika vizuri na kuwa masafi zaidi. Kwa hiyo hiyo itakusaidia zaidi. Nadhani mtakuwa mmenielewa jinsi ya kusafisha meno, kutoa uchafu, kutoa unjano, kutoa weusi na kutoa meno ambayo yameoza na wale ambao wanaumwa na meno mara kwa mara. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, pia usisahau kulike, usisahau kushare na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Na wapenda sana, endeleeni kuangalia akaunti nzuri na inayovutia na inayopendwa zaidi ya Cute Flora. Bye bye, see you next video.